Okay, leo ni siku tena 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 na tena, ni siku nyingine ambayo tunaleta habari za Feisal Toto pamoja na kocha wake aliyekuwa kocha wake Nabi, kocha wa Yanga Sport Club. Ni habari ambayo ni fupi, lakini usikilize hadi mwisho wa klipu ndipo utapata maana ya hii habari. Mtangazaji wako naitwa Fabdigo katika Jodaka Standard TV. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Habari nyeti na habari nzuri iliyokuja baada ya kuperuzi sisi na kuifuatilia chini ya carpet. Baada ya Feisal Toto kushtakiwa na Yanga kwenda TFF ili kuhukumiana kesi yao ili iweze kurudi labda katika maelewano mazuri, lakini Feisal Toto alionekana kwamba ni mtu wakati ametoka kwenye kesi akawa anafurahi na kucheka. Vile vile Yanga wakipewa na TFF kwamba Feisal Toto ni mchezaji halali wa Yanga Sport Club. Hiyo haipingiki, maana wengi wanajua kwamba Feisal Toto alikuwa anachezea Yanga na katika kuondoka kwake kwenda kwenye huko anakodaiwa Azam ni bado hajatangazwa. Ni maneno ambayo yamemfanya kocha Nabi aweze kuongea japo aongeagi sana. Ni kocha ambaye anasimamia nidhamu, ni kocha ambaye anajiamini katika kazi zake. Ni kocha ambaye hapendi kuongozwa na kwenye utaratibu wake, lakini ni kocha ambaye tumeona wengi sana ambao wana kiburi akawapiga chini. Feisal Toto leo anaingizwa kwenye kundi la watovu wa nidhamu katika kichwa cha kocha wake ambaye anaitwa Nabi. Kabla Nabi kuja, Feisal Toto alikuwa anaonekana ni mtu wa kawaida, lakini Nabi inaonekana alimpandisha Feisal Toto kwenda akacheza namba 10 ambaye imemfanyia manuve Feisal Toto na kuonekana ni mchezaji muhimu. Katika habari hii ni kwamba Nabi anasema japo Yanga anamfuatilia Feisal Toto, lakini katika kichwa chake alishamtoa muda mrefu. Ni maneno ya Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabdigo katika Jodaka Standard TV.